Manga mtoto mwenye haki haombingi maponi kwa barabara.
Kama vipi ndugu yangu, kama hivyo, kama hivi, vyote sawia pacha. Naitwa Kenan Caleb Osianjo. Na karibu kwa show. Mbona vile nimeiva Kiswahili kabla tuendelee? Kiswahili mimi nakuanga nimeiva. Nilikaa kwa darasa, kwenye darasa la mwalimu Miheso, nikasoma Kiswahili. Sasa ona vile nawafloisha. Yaani najua amuelewi, but najua mnaelewa. Wachache wananielewa. Anyway, karibu kwa show yetu ya Khoja na Trends, na this week najua mmeona vitu zenye zimekuwa zina happen like mmeona vile Willy Paul alikuwa anachachisha, mliona vile Cavani alipiga ndole akafungia katikati ya uwanja. Mi siku celebrate, lakini hiyo bao anyway ilikuwa noma. Pozze ameamua sasa ni aliens anataka. Anyway, mi hata si host wa show. For now mi nataka tu I'm the co-host. You always know that I'm the co-host. Nataka kuintroduce the host wa show. Na huyu msee ni msee mwenye mnajua by then, ni msee mwenye mna you like this guy. Huyu msee some of us tuna look up, yani huyu msee ni role model wetu. Anyway, let me welcome Bramwell and this will come just after the short break.
Wanasemanga mtoto mwenye haki haombingi maponi kwa barabara.
Karibu tena kwa show yetu ya Khoja na Trends. Najua ulikuwa unashangaa wewe pesa mwenye amekuwa hapa aliniintroduce vibaya, lakini si nimejiintroduce anyway. Mimi naitwa Bramo aka mtoto mwenye anakatianga nani Brenda mwenye alipiga heartbreak akaenda Nairobi. Ni sawa, si aende. Haya, ekwekwe nani mtoto wa Agnes. Nimepambika mimi sipendi kutilitali ati sijui nafanya fanya nini. Mimi ni mtu naendanga straight to the point. Wacha niende straight to the point. Tunaanzia tu hapa Kenya. Yaani kijana yetu Pozze, kijana yetu Muluya. Kijana alikaa chini akakula nini? Akakula vitu za yellow yellow akamaliza. Akakula vitu white white jamaa akamaliza. Yaani akakula kila kitu wakati mimi kijana nakula terere bwana. Wakati kijana nakula kunde. Wakati kijana nakula miro inanisinya, lakini mama ananipika kofi ya kichwa, endelea kula. Pozze amekaa chini amekula manyama tamu tamu simemusinya. Saizi ya mama unajua anataka kula nini? Ma alien. Alien zile zenye zinatoanga sauti hizo. Na alisema ukiona alien mahali umumpigie simu. Just holla at him. Holla at him umwambie nimeona alien hapa mahali. Pozze kuja ukule alien. Kama mnafikiria na watanganya, si video ndio hiyo, acha niwaonyeshe.
Hi everyone. I think at this point I've explored the world. I've experienced all types of ladies, thick, thin, black, yellow, white. And I think it's time to try something different because I'm tired, yeah? So, nitafutieni hata alien. Like, if you see an alien hoying around, just let me know because I want to try something new, yeah? Keep it locked. I mean, before I drop a song tomorrow featuring my new artist Clones, at least let me experience something new for the good work that I've been doing. I've been giving you good music. Please, give me something new. Alien, anything. Thank you.
Si mumeona? Si mumeona video? Pesta mamua bana. Mi yenyewe mi siwezi kuona alien. Eti wanipige wanitunge mikuki kwa mbavu kama Yesu, lakini alien siwezi kula. Anyway, Pozze kazi safi, hiyo wimbo yenye ulitoa inaitwa Oti Love. Oti Love. Hiyo ngoma imekonga mwamba bana. Hiyo ngoma ni kali. Hiyo ngoma ni awesome na nitakufanyia challenge kama utanilipa, na kama utanilipa sitakufanyia challenge. Anyway, asante papa. Acha tuende kwa peste wa pili sasa. Huyu peste wa pili naye ako na mchezo huyu jamaa. Mimi nilikuwa nafikiria ananga sense. Huyu jamaa wa Tanzania wa kukimbia kimbia mambio huyu. Jamaa anakimbia na suti. Jamani wa Tanzania mimi unajua mimi jamaa wanajifanyanga na Kiswahili lakini mimi nawakonga wote. Anyway, huyu jamaa aliponga kitu moja ilinishika. Wasichana yani mnatakanga aje? Unajua mademu wa kitambo akina mama zetu Mai Agnes yao. Hawa walikuwanga wazuri, wanawaonga TV ya Philips isoke na kupatia shamba, unapatia mzungu TV ya Philips alafu anakuoa.
Na hiyo ndo kitu ilifanya kina mama ya nani Obama wakaenda majuu. Eh? Lakini siku hizi yani mnataka vitu ya macho tatu. I hope unajua hii kitu ya macho tatu. Kitu kama hii ya macho tatu. Eh? Eh? Kitu yenye nilinunulia Brenda akanipika heartbreak ya macho tatu. Eh? iPhone. Yaani wanakuangaja tu iPhone na unaingia kwa box. Kwenda huko. Si hata afadhali upewe nini plot. Wasichana msiniangushe, warembo, mashore msiniangushe. Anyway, I love you all. Huyu jamaa acha tusisitizie kwa video yake. Acha tusisitizie kwa video yake. Ona. Ona sasa. Ona.
Jamani, teknolojia iwe na huruma. Zamani wadada walikuwa wanapewa mimba na kuachishwa shule sababu ya kuhongwa Philips. Unafikiri wanajisikiaje wanavyoona wadada wa leo wanaongwa macho matatu? Nilikuwa naomba serikali hili swala waliangalie, ikiwezekana mahusiano ya zamani yarudiwe, yarudiwe ili nao wapate macho matatu.
Hey. Topic 3. The last topic before we go for break. Mimi nafikirianga mimi peke yangu ndo naweza kupika ndole. Mnajua ndole? Ndole ni ile yani unarudi nyuma yani na vidole au piki na mpira na hivi au pigia hapa. Unapigia mbele hivi. Yaani Cavani kulitoka nyuma, si ndio walikupigia mpira hivi ikakuja mbele. Na jamaa anashika kwanza hata alikuwa off. Na nashuku huyu jamaa ako na damu, Cavani ako na damu ya nani ya Elijah Wanameme. Huyu jamaa ako na damu ya Elijah Wanameme. Yaani walimpigia mpira ikakuja hivi ikaanguka kwa mguu. Kora kalikuwa kamesonga mbele na anapigia roho hapo yani inakuja mpaka ndani. Hiyo na hata mimi kama mimi ni fan wa Chelsea, lakini Cavani yenyewe kulijaribu. Ako na damu ya Elijah Wanameme na nimekubali wacha acheze vile, lakini uzuri anishindi. Mimi ni mtu nachezanga limo naekea mtu sifu hivi anakuja anapiga ama anaumia vidole mguu puma inafuoloka huku mbele, lakini sasa Cavani tried bana, pigia Cavani makofi. Eh? Ona tu vile best alifanya, ona.
Lovely touch that by Bruno Fernandes. Here's Cavani. Cavani, he's gone for the chip! Old Trafford has a new icon.
Kama kawaida vinyuzi vya Khoja na Trends vinakuanga vifupi, lakini vimeenda shule, vimeenda commercial, vimeenda kila mahali, yani vimeenda matuka vikarudi na ni vinoma. Hanyuzi kanani Cavani kametufungia nini segment ya pili. Wacha kwanza tukule nini commercial break, lakini kabla ya hiyo wacha nikwambie tuko tunakuja tuna interview moja ndio. Huu best ni DJ munoma, huu best yani ni msanii munoma, huu best ni producer munoma. Anafanyanga 95 Studio hapo Bungoma. Wacha nisimuintroduce vibaya vibaya, ndiye akikuja hapa pia alete noma. Anyway, wacha tukule ka commercial tukingojanga akuje.
Wanasemanga mtoto mwenye haki haombingi maponi kwa barabara.
Hey, karibu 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 tena kwa segment yetu ya tatu na ya mwisho. Nipigie makofi. Asante kwa kupiga. Pigia huu pesa makofi, ni mgeni wetu wa leo, najua umempigia makofi. Eh? Hata hajapiga makofi lakini supporter amepiga makofi mahali penye yako. Hey, naona umekula bana atita yako moja hapa chini safi. Naona umekula hii iko sawa pia. Unaitwa nani wa?
Mi ni Justo ama Justus ama Mox.
Eh.
Yeah.
Yaani uko tuna jina zimeenda tu shule once one Justo, Justus ama Moka.
Zote zimeenda shule kabisa.
Unajua Moka?
Moka.
Eh.
Moka sijui ni. Najua tu chai inaitwa moka.
Acha nikuulize swali moja kabla nikuulize swali lingine.
Kabisa.
Unajua Nairobi mahali panaitwa Westlands?
Yeah, Westlands naijua.
Sasa ukikuja Bungoma kuna mahali panaitwa Moka. Hiyo ndio Westlands sasa ya Bungoma.
Ya Bungoma.
Hey. Wewe ufanyingi high five ndio kwa sababu hizi mambo ya nimeona analeta hivyo oh.
Corona. Corona iko.
Sasa Justo Mox, wewe yani unafanyanga nini kwa hii maisha?
Mi ni msanii.
Ngoja kabla tuendelea, msanii wa kuchora chora hivi ama?
Mi ni msanii wa kuimba ama Yeah, mimi ni mwandishi wa muziki na pia naimba mwenyewe.
Oh. Hadi vile tumekaa hivi mashairi yani zinakimbia kimbia tu kwa kichwa.
Ziko mingi sana.
Ehe. Kama apart from that.
Sasa, Apart from that, okay, imedrive kufungua studio Bungoma, which is something saizi we are focusing on apart from other biashara. So studio inaitwa 95, iko hapa opposite Posta, building inaitwa Wamwana. Alafu unakuja pale second floor. Ukifika tu second floor, uliza 95 studio ama room number 7. Hapo utakuwa umefika nyumbani. So kwa wasanii wote yani hapa ndo kila kitu inafanyika. Alafu studio yenyewe si studio tu. Ni studio ingine safi. Yani
Yaani ndani ni usafi safi ama
ukija equipment ni zile zile mnaenda kutafuta kule kwa jiji huko.
Mi siendi.
Wewe si msanii?
Mi siendingi kutafuta huko.
So equipments, okay, tuna focus sana na good equipments kwa sababu pia tunataka kuachieve good quality music na pia muziki ambayo inaweza chezwa mahali popote. Unajua si all about money.
Maandishi yanasema usiogope, Mungu yu nami, ukianguka unajibeba. Safari hii ni ya kina nani? Ni mimi na wewe, usibaki na kiwewe, situpige sherehe.
Msanii, natumai umeona, najua unaniwatch, najua una watch huyu nani anaitwa Mox. Eh? Najua umeona, na kama unataka kurekodi muziki, si ndio? Usitafuta Dios juu unaenda Nairobi ni kuja tu hapa nini 95 Studio iko Bungoma, si ndio?
Naam.
Opposite nini Posta Ground. Asi Posta Ground.
Posta.
Posta.
Ofisi za Posta.
Ofisi za Posta utaingia hapo, wamesema second floor room number 7, utaenda hapo utarekodi muziki. Mox.
Yes.
Niko na kaswali kengine hapa kamesumbua.
Kwanza kabla hujauliza swali, hii kofia yako hii ni kofia ama ume Sawa.
Ona Mox. Hii show ni yako ama ni yangu?
Turudi tu kwa ile story ulikuwa unataka.
Oh, kabla Niko na kaswali kamoja hapa kameenda shule.
Uliza. Uliza yako.
Uko na bibi? Kwa sababu najua kuna watoto hapa, watoto bana. Watoto hapa hivi akina Kata, mafani wangu wakubwa wakubwa, wakikuona hivi yani mwili yani goosebumps zinasimama tu. Sasa wewe umeoa ama?
Hiyo swali sitajibu. Sitasema kama nimeoa ama sijaoa, lakini sina, sitafuti wala niko sawa. Mungu anazidi kunitumikia.
Oh, sasa ametochi. Sasa juu ya hiyo story nakuuliza swali ya mwisho yenye tunafungia yako show. Uko ready?
Niko ready.
Unajua Wabosha Maxine?
Wabosha namjua.
Unajua Yasmini Said?
Yasmin pia namfahamu.
Alafu unajua Azziad Nasenya?
Azziad Nasenya namjua. Huyo ni wa nyumbani huyo.
Kati ya hao wasichana watatu, Maxine pia si ni wa nyumbani. Kati ya hao wasichana watatu, utaoa nani? Utakiss nani? Utaua nani?
Hilo swali ngumu bwana. Mbona unaniweka katika hali tatanishi?
Kwani yani ni ngumu aje? Oh.
Sio ngumu. Wote wazuri. Wote ni watoto wazuri, lakini pia singependa kujibu hilo swali kwa sababu ya sababu zangu za kibinafsi.
Wewe umeniangusha bana. Wewe basi chagua wako tu mmoja mwenye ungeoa.
Mwenye ningeoa? Hey, my friend. Watoto wa Kenya wazuri wote.
Sasa hapo
Lakini kati ya hao watatu sichagui mimi. Naona wote wazuri.
Hey, sasa ungechukua wote?
Nachukua wote.
Hey. Huyu jamaa yenyewe Wakisii ni mwa Hey, Wakisii bana. Hey, Wakisii nimewatolea ngepa bwana. Kumbe ni ukweli. Anyway, asante kwa kutazama show yetu Moja Murwa Imeenda Shule. And keep subscribing. Nimeona mmesubscribe, nimepambika. Nimepambika. Alafu pia kama unajua msanii mwenye ni mnoma, msanii ameenda shule na unafeel huyu jamaa inafaa aende atoke. Eh? Mwambie akuje show. Mwambie akuje show bana, tugrow na yeye. Hiyo upendo yenye mnatuonyesha sisi na kina Mox hapa, hiyo upendo yenye nataka muonyeshe huyo msanii, ama vipi?
Ndio hivyo sasa.
Si ndio?
Kabisa kabisa.
Enda nyumbani sasa.
Sasa ngoja kidogo. Kuna kitu sijaambia watu.
Waambie kama Twitter hivi, Instagram hivi.
Kabisa. Ushajua sasa. So pia tunapatikana kwenye mtandao. Facebook unatupata 95 Studios. Utatupata pale. Pia Instagram vile vile. Alafu YouTube vile vile.
Yeah, YouTube kwanza, YouTube mko tu hapo sahi, mko tu YouTube sahi.
Kabisa.
Sasa kitu yenye unafanya, yaani eka ni kaa yangu ikuja hapa chini alafu search yaani 95 Studio hapo juu. Make sure umesubscribe. Si ndivyo?
Ndio. Na kama msanii pia utanipata jina pale YouTube ni JMox, JY space MOCS.
Ah, safi.
Kabisa.
Sijakufollow, itabidi nimekufollow.
Hebu ni follow.
Sawa sawa.
Muziki yangu yote iko pale. Kila kitu na ukae pale, vitu mpya zinakuja, vitu safi under 95 Studios, under JMox bado zote utapata pale.
Safi.
Kabisa.
Asante bana. Sawa wewe ukitoka Kisii nileteko ndizi wala niivishe sawa.
Nataka tu ndizi.
For now sasa wewe saizi ni mabeshte.
Kabisa.
Sawa, go home.
Unasema nini?
Enda nyumbani. Nimemaliza yani kuhoji.
Yaani unanifukuza?
Hapana, yaani nakuanga nikiwa hivyo I'm on a light note.
Nenda.
Go home.
Wanasemanga mtoto mwenye haki haombingi maponi kwa barabara.
Asante sana, natumai umeona mgeni wetu wa leo Pesta amenona nona hivi, amekula ndizi ya huko Kisii, ako sawa. Amesema ye ni msanii, ye ni producer wa 95 Studio. Sasa pia wewe kama ni msanii kuja kuja huku Bungoma. In fact hata leo hii show nisikudanganye, tumehostia wapi? 95 Studio. Asante. Huyu Peste, kama unajua msanii yoyote mwenye anataka kurekodi muziki, mwambie akuje Bungoma opposite post offices. Aingie hapo floor number second floor room number 7 aenda record muziki. Otherwise, thank you for watching the show and make sure you subscribe to our YouTube channel. Go Instagram, we are also there at Khoja Local, tuko Facebook at Khoja Local, tuko Twitter at Khoja Local, tuko TikTok at Khoja Local. Asante sana. Asante sana. Till next time. Thank you.